Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na serikali imeingia madarakani kuhakikisha katiba inalindwa na sheria zinafatwa. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani na mahakama. Sasa hakuna mtu yoyote wala mamlaka nyingine yoyote ambayo inaruhusiwa kumwadhibu mtu kwa njia yoyote ile, kumnyima uhuru wake, kumnyima haki zake, kumtesa, kumpiga, kumsimanga, kumdhalilisha, isipokuwa mahakama, baada ya kuthibitisha kwamba tuhuma alizokuwa anakabiliwa nazo kweli zimevunja sheria za nchi. Sasa kinachofanywa na polisi na vyombo vingine ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo ni kudhalilisha watu. Hawa watu hatujui wamekula saa ngapi tangu asubuhi, wamefungiwa hapo. Hawa watu hatujui afya zao zikoje. Kosa analotuhumiwa nalo ni kosa jepesi mno katika macho ya sheria. Kwanza linadhaminika. Yaani mimi nasikia aibu kwa niaba ya huyo mkuu wa wilaya na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu yanayofanyika kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuyavumilia, na sijui kwa nini mpaka sasa hivi watu wako ofisini. Mahakama ndio hii, waleteni washtakini basi. Kila mtu ajue hapa mmekusanyika hapa ili kuja kujua ukweli wa tuhuma zinazowakabili watu. Lakini badala ya kuja kusikiliza hizo tuhuma yanafanyika mambo ya ajabu kabisa. Unatumia mafuta ya serikali, unatumia magari ya serikali, unatumia fedha za serikali kulipa watu, kunyanyasa wengine, kuwatoa kwenye vituo vya polisi na kuwaleta katika mahakama, alafu mahakamani huwashtaki. Hii haikubaliki hata kidogo, haikubaliki. Tuna matatizo makubwa sana kwenye hii nchi kuliko hichi ambacho hawa watu wameletwa kushtakiwa hapa au wanachotuhumiwa nacho. Kuna wizi wa fedha za umma kwenye ofisi za CAG huko. Watu wanaiba hela kwa mabilioni, mnasikia makashfa huko kila siku yanaibuliwa. Kuna mkuu wa mkoa kalawiti mtu huko, anatuhumiwa kulawiti mtu. Hakuna kinachoendelea. Nakamata watu wa watu, washtakini, sheria zenyewe za kuwashtaki hamzijui. Nakuja kusumbua sumbua watu. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi pamoja na kuwa ni mwanasheria lakini ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Ndio maana naongea kwa kauli hii ninayoongea. Hata nikivua suti hii baadaye nabaki kuwa mwananchi wa kawaida ambaye siwezi kukubali kuona mtu mwingine anaonewa au ananyang'anywa haki zake. Wito wangu tu ni kwamba kama kesho hao watu hawatapelekwa mahakamani, sisi wanasheria na watetezi wengine wa haki za binadamu tutapeleka maombi maalum ya kisheria Mahakama Kuu ya Tanzania iwalazimishe polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwapeleke hao watu mahakamani. Tutakuwa ni jamii ambayo inaonekana imeingiwa na kichaa kwa kuendelea kuona kwamba jambo hili ni la kawaida. Wakili amezungumza hapa, wakili Jebra Kambole, kwamba kuna watu wanaumwa, wanatumia dawa. Nani anawapa dawa kule? Kuna watu wako kwenye siku zao, kwenye hedhi, nani anawapa mataulo kule? Kuna watu kuna shida kila sisi ambao tumewahi kukaa katika mazingira kama haya tunajua wanachokipitia wale watu. Wito wangu kwa serikali, tafadhali tafadhali sana, wasitake kutumia mamlaka vibaya kuumiza watu wengine.
Mwenzangu alivyosema, wakili Peter Madeleka, mimi nataka nigusie vitu vichache. Kwanza tujue kabisa hizi bado ni tuhuma, ni shutuma ambazo mtu yote anaweza akatuhumiwa. Lakini jambo la msingi la kuhakikisha ni kwamba lazima tuzingatie sheria na tuheshimu haki za watu bila kujali wanatuhumiwa kwa makosa gani. Haki za watu ni kwamba mtu anapokamatwa sehemu yoyote lazima apewe dhamana, na dhamana ni haki ya binadamu. Lakini hawa wateja wetu hawajapewa dhamana, aidha dhamana ya polisi au kuleta mahakamani kwa wakati. Na sheria kila siku tunasisitiza, sheria inasema usikae na mtu zaidi ya masaa 24, lakini sasa wanaenda wiki bila kuletwa mahakamani wala kushtakiwa kwa tuhuma zozote zile. Lakini pia kupata fursa ya kuhojiwa mbele ya mawakili, fursa wanapata changamoto ya chakula, wengine wanatumia dawa, wengine wajawazito. Kwa hiyo vyote hivyo wanapokuwa wanavikosa kama binadamu wa kawaida, tunatakiwa tuliangalia kwa jicho hilo. Kwa hiyo tunapokuwa na uongozi na watawala ambao wanashindwa kuzingatia haki za binadamu kama haki hizi ambazo tunazizungumza hapa, inakuwa sio jambo sawa. Kwa hiyo kama Watanzania tuna wajibu wa kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo hawa wanapaswa kutendewa haki kama Watanzania wengine wa kawaida wanavyopaswa kutendewa.